Shalom. Ninakukaribisha tena katika kipindi hiki kizuri cha kujifunza neno la Mungu, na tunaendelea na somo letu zuri la Agano Langu na Mungu. Kama ukubahatika kuziona sehemu zilizopita, zote zipo katika channel hii, utaenda ukajifunza pale na utapata mambo mengi mazuri. Ila leo hii ni sehemu yetu ya 4 ya darasa hili zuri. Basi katika sehemu ambazo mimi mwenyewe huwa napenda sana kujifunza ni katika kuanzia sehemu hii tunayoanzia leo na kuendelea. Hivyo ni kuombe wewe unayetutazama popote ulipo, usitoke hapo ulipo kabla hujamaliza video hii. Hakika kuna vitu vingi sana utajifunza kupitia video hii. Utaelewa namna gani maagano yanafanya kazi, namna gani maagano yanawafunga watu, namna gani maagano yanawakamata watu. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Kama bado hujasubscribe channel hii, basi nikutake usubscribe na kushare kwa watu wengine wengi, na Mungu atakubariki. Katika sehemu zilizopita tulifanikiwa kuona nini maana ya agano. Tuliangalia tafsiri ya agano ina maana gani kwa ujumla, lakini tulikuwa tuliangalia pia namna maana ya agano ilivyokuwa inatumiwa kwa watu waliokuwepo katika kipindi cha Agano la Kale na kwa watu waliokuwepo katika kipindi cha Agano Jipya. Lakini tukaangalia utofauti wa Agano la Kale na utofauti wa Agano Jipya ni upi. Lakini pia tukaangalia maandiko yaliyoandikwa katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Je, ni halali kweli sisi tuendelee kuyatumia maandiko yaliyoandikwa kwenye Agano la Kale wakati tunajua Agano la Kale li karibu kupotea, ni kitu kuukuu, kama maandiko yanasema kitu kuukuu kikaribu na kutoweka? Je, ni halali sisi tuendelee kujifunza maandiko ya Agano la Kale? Tuliona mambo mengi, tukaangalia na aina za maagano. Kuna aina ngapi za maagano katika Biblia? Sasa leo tutaenda kuangalia kitu kinasema nguvu ya maagano. Kuna kitu gani kinafanya maagano yawe na nguvu? Nguvu ya maagano. Kuna mambo ambayo yanafanya maagano yanakuwa na nguvu kubwa sana. Iwe sio, ninaposema maagano namaanisha maagano yote, iwe ni maagano kwa upande wa Mungu au iwe ni maagano kwa upande wa giza. Lakini hayo mambo yanafanya agano liwe na nguvu kubwa, nguvu kweli kweli. Hasa kwa kuendelea, jambo la kwanza, kitu kinachofanya agano liwe na nguvu sana ni damu. Kitu kinachofanya agano liwe na nguvu ni damu. Damu inafanya agano lolote liwe na nguvu. Damu inafanya agano lolote liwe na nguvu, liwe hai. Yaani damu inafanya agano liwe hai. Tunaposoma maandiko katika Biblia, maagano yote ambayo Mungu aliyafanya, maagano yote ambayo Mungu aliyafanya, elewa, lazima damu ilimwagika. Lazima damu ilimwagika. Tukianzia kabisa katika lile agano la upinde wa mvua ambalo Mungu aliliingia na Nuhu kwamba sitaangamiza dunia kwa maji tena, tunaona pale damu zilimwagika, walichinjwa wanyama wengi kufanya lile agano liwe hai. Umeona agano la Ibrahim, Isaka, Yakobo, damu zilimwagika. Agano lile la kale ambalo Mungu aliingia na taifa la Israeli chini ya mlima Sinai kupitia mtumishi wake Musa, damu zilimwagika. Agano Mungu alikuwa anafanya na watu binafsi binafsi, damu zilimwagika. Agano ambalo Mungu kafanya na ulimwengu wote sasa pamoja na sisi na wewe unayesikiliza hapo, damu ilimwagika kupitia Yesu Kristo pale msalabani. Kwa hiyo hakuna agano lililo hai kama hakutakuwa na damu. Hakuna agano pasipo damu. Yaani hilo agano haliwezi likawa hai. Ndio maana hata katika ulimwengu wa giza, ili maagano yao yawe hai, basi ni lazima damu imwagike. Damu inalifanya agano lolote liwe hai, tena liwe na nguvu. Haijalishi ni agano la kimungu au ni agano la kishetani. Sasa ukisoma kitabu kile cha Marko sura ya 14 na mstari wa 23, akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Akawaambia, hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Kwa Kwa hiyo hakuna agano pasipo damu. Kwa Yesu alitoa kikombe akawapa, akasema hii ndiyo agano yangu, hii ndio damu ya agano langu. Tunaona ile damu ambayo walikuwa wanainywa pale ilikuwa inaashiria damu ya msalaba. Ndio maana mpaka leo hii makanisani tunaendelea, na anasema pale chini ukisikiliza, anasema kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu hata nijapo. Tuendelee kunywa kile kikombe ambacho kinaashiria damu ya Yesu. Kwa sisi ambao tupo ndani ya Kristo Yesu huwa tunakunywa damu ili agano letu liwe thabiti, lakini damu tunayoinywa ni damu ya Yesu. Kwa hiyo tunakunywa damu, na wakati mwingi tunafanya katika meza ya Bwana. Ile ni tendo la meza ya Bwana, ni tendo la kuashiria sisi tunainywa damu. Sasa hili jambo limechukuliwa katika ulimwengu wa giza, yaani ulimwengu wa giza wamelichukua hili damu la kunywa damu, ila wao wanakunywa damu za watu, wanakunywa damu za wanyama, wanakunywa damu za vitu vya ajabu ili kuyafanya maagano yao yawe hai. Kwa hiyo unaona kabisa ni copy and paste. Wao wanakopi katika ulimwengu wa nuru. Kwa hiyo mambo ambayo yanafanywa katika ulimwengu wa Kristo, ulimwengu wa giza huwa unayakopi. Ndio maana unaona kabisa Yesu anasema kunyweni damu, damu yangu mimi, ili agano liwe hai, damu ya agano. Na wao wanakunywa damu. Kuna watu wanakunywa damu za watu, kuna watu wanakunywa damu za wanyama ili tu kufanya yani wawe na nguvu katika mambo fulani. Sasa maagano ya giza ambayo yamemwagika damu yanakuwa yanawasumbua watu wengi. Unajua sisi tumetokea katika familia za Kiafrika, sijui unanielewa. Tunatokea katika familia za Kiafrika. Familia za Kiafrika huwaga zina tamaduni nyingi sana za giza, tamaduni nyingi za giza, na ninawashangaa sana watu wengi ambao siku hizi ninawaona wanajitahidi sana kupromote kwamba oh, Waafrika rudini kwenye asili, rudini kwenye asili za mababu, rudini kwenye asili za nini. Na waona watu wengi sana wamekuwa wanaharakati wa hivyo vitu, lakini nataka niwaelezeni kitu kimoja ndugu zangu, haijalishi wanaongea kwa nani, wana elimu gani, haijalishi. Nataka niwaelezeni haya maagano ambayo sisi tumetokea katika familia zetu hizo za mababu za manini, yametutesa sana, na watu wengine mpaka sasa hivi yanawatesa. Ifikiria mzee wangu, labda babu yangu huko aliingia agano na mizimu, sijui unanielewa, aliingia agano la kishirikina akasema mimi na kizazi changu, mimi na kizazi changu tutakuwa katika hali hii. Unakuta ile familia nzima, familia yote uzao wake wote wanaishia umasikini, au uzao wake wote lazima utakuta tu mtoto wa kwanza anafariki, au uzao wao wote utakuta tu mimba zinaharibika, au uzao wao wote ni walevi. Kwa sababu gani? Kuna agano lilishafanywa na damu zilimwagika, aidha walichinja mbuzi, aidha walichinja ng'ombe, aidha walichinja njiwa, au walichinja nini, au wengine walitoa hadi watu, wengine wanatoa hadi watu, damu zinamwagika. Yale maagano ni ya hatari. Kwa hiyo kuna watu hapa leo wapo wanasema mimi sio mshirikina, lakini kiukweli familia uliotoka, mzizi wa familia, agano ambalo liliingiwa kwenye familia yako linakufanya na wewe ujumuishwe, kwa sababu unashiriki damu na ile familia, kwa sababu damu yako na DNA yake ni ile familia. Kwa hiyo nawe unajikuta upo katika ule mzizi, upo katika ule mzizi, na ile damu ambayo ilimwaga na wewe itakupata popote utakapokuwepo. Yaani hata ukijitenga nao, lakini kwa sababu katika ulimwengu wa roho upo ndani ya familia ile tayari. Na kuna watu wengine mmeolewa katika familia zilizo na maagano mabaya, maagano ya hatari. Ndio bahati mbaya umeolewa au umeoa kule, na wewe unajikuta umeingizwa kwenye hayo maagano pasipo ya wewe kujua, na unateseka, unapata shida. Kuna watu wengine ni magonjwa tu, yaani hawatulii, ni magonjwa tu. Na watu wengine wakipata fedha zinaisha, yaani hawajui wanafanyaje maagano walioyaingia. Haya maagano ya damu, ndugu zangu, yana hatari sana. Haya maagano ya damu yanakuwaga na hatari sana. Sasa haya ni maagano ambayo watu wameingizwa pasipo ya wao kujielewa, wamenyoshwa damu, wamekunywa damu, wengine wamelamba, wengine wamechanja. Sasa kuna aina kama tatu hivi ambazo adui au shetani anazifanya kuwaingiza watu hao kwenye maagano. Jambo la kwanza watu wanaingizwa kwenye maagano, kama kuna aina kama tatu. Jambo la kwanza, watu wanaingizwa kwenye maagano haya kwa sababu ya koo walizotoka, familia walizotoka, cheni ya familia ile pale, ule mzizi wa familia unajikuta upo kwenye lile agano na utalitumikia na utaligharamia Na utalifanyia chochote kinachotakiwa kufanyiwa, yaani gharama yake utailipa kwa sababu tu umetoka katika familia ambayo ipo katika hilo agano. Lakini jambo la pili shetani anachokifanya ni watu wenyewe wanaenda kutafuta msaada kwao. Kuna watu wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, kuna watu wengine wanaenda huko kutafuta watoto, kutafuta mali, kutafuta utajiri, kutafuta sijui kitu gani, wanaenda kwa waganga. Wanapofika kwa waganga, wanaombwa walete mbuzi, wanaombwa walete kuku, wanaombwa walete kondoo, wanaombwa walete ng'ombe waganga. Sasa kuna mtu mmoja anauliza, kama mganga wa kweli kwa nini aagizi matembele? Hakuna mganga wa kweli ambaye atayaagiza matembele. Unajua kwa nini wanaagiza wanyama? Wanaagiza wanyama si kwa sababu ya wale wanyama. Wanaagiza kwa sababu ya ile damu ya wale wanyama. Yaani kinachoangalia mganga akisema leta kuku, kinachoangaliwa sio yule kuku. Kitu cha thamani kabisa katika ile sadaka unaoipeleka kule kwa mganga ni ile damu ya yule kuku. Ile damu ikishachinjwa, ile damu inakuwa halisi, na ile damu itakufunga wewe na ukoo wako na familia yako na mambo yako. Yaani utakuwa tayari umeshaingia katika hilo agano mazima, umeshamezwa. Kwa wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji wakaagiza hivyo vitu, na waambieni ndugu zangu, muna hatari sana kama ushawahi kutoa kitu kwa mganga, mkondoo na nini na nini na nini. Lakini jambo la tatu ambalo shetani anawaingiza kwenye maagano, kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kuchinja kondoo, mbuzi, kuku, nini, ili mtu fulani asifanikiwe, ili asiolewe, ili asizae, ili asifanye chochote. Kwa hiyo unajikuta wewe umeingizwa kwenye agano kwa sababu kuna mtu kaenda kumwaga damu kule ili wewe usifanye nini, usifanikiwe. Hiyo ni aina ya tatu ya watu wanaingizwa kwenye hayo maagano. Lakini aina ya nne, kuna watu wanaingizwa maagano kwa kutoa damu za watu wao. Hii ni hatari sana. Mtu anaenda anatoa mama, mtu anaenda anatoa mtoto, mtu anaenda anatoa mke, mtu anaenda anatoa ndugu, anatongea anatoa marafiki. Wengine tu wanamiliki chombo cha usafiri, anaamua kukitoa ili kile chombo kikimwaga damu wapate hivyo vitu. Wapate watimize maagano, wanaenda kulipa madeni ya maagano. Ndio maana unakuta kila mwisho wa mwaka kuna kuwaga na ajali nyingi, kwa sababu kuna watu wanaenda kulipia yale maagano. Umeona? Sasa nataka niwaambie, hiyo ni aina kama ya nne nimesema. Sasa aina ya tano ya watu wanavyoingia, kuna watu wanatoa damu zao wenyewe. Yaani kuna zile chale. Kuna zile chale watu wanajichanja chale. Sasa zile chale watu hawajui maana yake. Kinachotafuta kwenye zile chale ni zile damu, yaani wewe umemiliki, yaani ile damu yako ile imeingizwa kwenye hilo agano. Kwa hiyo unakuta ile chale unajua kuna msemo ulikuwa una trend zamani na sasa hivi bado naona huo msemo unaendelea kwamba machale alinicheza. Unasikia ila pale machale alinicheza. Umeona? Machale alifanya nini? Alinicheza. Yaani bila machale pale na mimi ningenanilia pale ningeumia. Yaani machale alinicheza nikatoka chap. Ona kilichotokea. Wanaposema machale alinicheza wanamaanisha kwamba wamepata bahati fulani. Sasa hawajui hilo neno limetokea wapi. Hilo neno lilitokea katika mambo ya kishirikina haya. Watu walikuwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Wanapoenda kwa waganga wa kienyeji, wale waganga wakishawaagua wanawachanja chale. Sasa mtu anaenda kwenye matukio ya hatari, labda mwingine ni jambazi, mwingine ni mwizi, au mwingine yuko kwenye kitu fulani. Sasa kunapotokea kitu cha hatari, zile chale zinaanza kumwasha. Zinapokuwa zinamwasha ndo chale zinacheza. Anapotoka pale tayari huko kinatokea kitu kinafanya nini? Anasema ndio maana chale zilifanya nini? Zilinicheza. Umeona? Sasa sisi watoto wa kanisani sasa tumeingiza kabisa machale alinicheza. Wewe una machale ndugu yangu? Sisi hatuchezwi na machale. Umeelewa? Kwa watu wanachanjwa chale kwa sababu ya kutafuta zile nini, zile damu. Nataka nielezeni, haya maagano yanakuwa na nguvu, na hii ndio njia kubwa ya adui anaowaingiza watu katika maagano. Hii ndio njia ya kwanza, adui anawaingiza watu katika maagano, na hii njia ni ya hatari sana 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 sana, ni ya hatari sana. Sasa nataka nikuelekeze kwamba pamoja na kwamba shetani anatoa damu, washirikina wanatoa damu, maagano yamemwaga damu nyingi, bado sisi tunalo agano kuu. Nilisema katika kipindi kilichopita kwamba agano kuu kuliko maagano yote ni agano la msalaba la Kristo. Lile agano limetimiza maagano yote, lile agano limeshaua maagano yote, lile agano ndio agano mwisho wa maagano yote. Yaani hakuna agano ambalo litasimama mbele ya agano lile la Kristo pale Calvary. Hakuna agano litakalosimama mbele ya lile agano la Kristo pale Calvary. Kwa sababu gani? Anasema hii ndiyo damu yangu ya agano ni imwagikayo kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo ina maana gani? Ina maana kwamba Kristo alishaimwaga damu yake. Haijalishi mtu atatoa mtoto wake Kama sadaka katika ushirikina. Mungu alimtoa mtoto wake Kristo kama sadaka kwa ajili yetu. Kwa hakuna sadaka itakayosimama juu ya sadaka ya Kristo. Haijalishi watu wametoa wanyama kiasi gani kuwa agano, bado Kristo ndio mwana-kondoo. Anasema mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo Kristo anasimama kama yule mnyama aliyekuwa anachinjwa kama sadaka ya dhambi katika agano la kale. Yeye ndiye sadaka. Kwa hiyo Yesu ndio mnyama yule ambaye agano la kale anatoa wanyama kama kafara ili watu wasamehewe dhambi zao, mambo yanyoke. Kwenye agano jipya Kristo ndio yule mnyama. Kwa haijalishi leo watu wanachinja mbuzi, wanachinja kuku, njiwa, nini kwa waganga ili kuwafunga watu wa Mungu, bado Kristo alishachinjwa pale Kalvari. Haijalishi watu leo wanakunywa damu kiasi gani ili wawe na nguvu katika mambo yao, wanakunywa damu, lakini sisi tunainywa damu ya Kristo Yesu katika meza ya Bwana. Anasema kunyweni hivi, fanyeni hivi mpaka nijapo, kwa sababu hii ndio damu imwagikayo kwa ajili ya watu wengi. Kwa hiyo haijalishi pia watu wanajichanja chanja vipi wamwage damu zao, Kristo alishachanjwa, mwili wake uliharibiwa, damu zilitoka katika maeneo yote ya mwili wake kusudi sisi tupate ukombozi. Nataka nikuelekeze kitu kimoja. Kristo Yesu alimwaga damu yake akivalishwa taji ya miiba, ilimwagika damu. Ile damu ilikuwa inamwagika kichwani, ilikuwa inamaanisha sisi tu vichwa. Popote unapokwenda kumbuka Kristo damu yake ilimwagika. Ile damu ya kichwani, kwa ufunuo wa Mungu ni kwamba Yesu anakuwa ndiye kichwa cha kanisa. Kwa kama Yesu anakuwa ndio kichwa na sisi ndio tuko ndani ya kanisa, basi sisi tu vichwa kupitia damu ya Kristo, hatutakuwa mikia. Damu ya Yesu ilimwagika mikononi baada ya kupigiliwa nini? Misumari. Ile damu ilimwagika mikononi kwamba sisi mikono yetu imebarikiwa, kila tunachoshika kitafanikiwa. Hatutashika mapooza, hatutashika vitu na kazi zitakazoleta hasara, biashara zitakazoleta hasara hatutashika. Haijalishi watu wanaenda kuloga kazi yako kwa waganga, wanaenda kuloga kazi yako sehemu gani? Kazi zetu zimebarikiwa kwa sababu wanasema nimewapa mamlaka. Mikono yetu sisi ina mamlaka, imebarikiwa. Kila tutakachokishika kitabarikiwa. Damu ilimwagika mikononi. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika katika miguu yake, alitobolewa misumari kwenye miguu yake kuonyesha kwamba amemseta shetani chini ya miguu yetu sisi. Yaani kupitia damu ya Kristo ile ilimwagika kwenye miguu yake, shetani sisi yuko chini yetu, alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani. Kwa shetani ameshavunjwa, hana nguvu tena ya kutusumbua kwa sababu ameshasetwa chini ya miguu yetu. Kwa sisi kila tunapokanyaga Mungu ametupa pamekuwa petu. Unataka kwenda kumiliki ardhi, nenda sehemu yoyote ukamiliki. Popote patakapokanyaga Mungu ameshakupa, pamekuwa katika chini, pamekuwa katika uwezo wa miguu yako. Umeona, damu ya Yesu Kristo ilimwagika katika ubavu. Alichomwa, ilitoka damu pamoja na maji. Ubavu, tunapoongelea ubavu kwa lugha nyingine tunaelezea wakati Adamu anapewa Hawa alilazwa usingizi, alafu Hawa akatokea kwenye ubavu. Yesu msalabani alipokwisha kufa, inamaanisha alikwisha lala usingizi. Na kumbuka Yesu ndio Adamu wa pili. Kwa anapochomwa mkuki katika ubavu wake, ina maana kwamba anazaliwa Hawa, ambaye Hawa ndiye kanisa ambaye tumetoka katika ubavu wa Kristo Yesu. Kwa maana hiyo pia ndani ya Kristo Yesu sisi tu kanisa ambao tumetokana na nini? Tumetoka katika ubavu wa Kristo Yesu. Lakini kwa lugha nyingine ubavu unaashiria hali ya ndoa, kwamba kuanzia hivi sasa hatazaliwa, hakutakuwa na mtu tasa wala mwenye kuharibu mimba katika waaminio. Kama kuna kwenu kulikuwa kuna maagano ya watu kuharibu mimba, mimba zinaharibika, watu hawazai, watu hawajifungui, watoto wanakufa. Kupitia Kristo Yesu uzao wetu umefanya nini? Umebarikiwa. Damu ya Yesu ni zaidi ya damu zote. Maandiko yanasema ni zaidi ya damu za mafahari, na mimi nasema ni zaidi na damu za makafara yanayotolewa katika ulimwengu wa giza. Kwa hiyo endapo upo katika agano lote, umeliingia au umeingizwa kwenye hilo agano na utashindwa kutoka, na wengine wanakutishia ukitoka kwenye hilo agano unakufa. Nataka niwaambieni hakutakuwa na mtu atakayekufa endapo atakimbilia kwa Yesu wa msalaba. Yesu ana nguvu, damu yake ina nguvu kuliko damu zozote. Kwa hiyo ninataka kukuambia ndugu yangu, kama upo kwenye maagano haya, basi fanya uamuzi wa kukimbilia kwa Yesu, ndiko kwenye usalama. Watu wengine tumewashuhudia wametoka katika sehemu, tumeshuhudia kwa macho, wametoka katika sehemu za kishirikina kiasi kikubwa sana, kiasi cha juu, lakini Yesu amewabadilisha, wamekuwa watu wa Mungu kupitia damu yake ilimwagika msalabani. Hivyo kwa leo nataka nikwambie damu ya Yesu ndio damu pekee inayoweza kubadilisha mambo na mazingira. Kwa hiyo kama upo katika maagano yoyote yale ambao unayatumikisha, naomba nikuombee sasa hivi.
Baada ya kukuombea, utapiga namba hizo hapo kwa ajili ya ushauri pamoja na maelekezo mengine ya kiutumishi. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Naamini kabisa yote aliyelisikia neno hili Bwana unaenda kumbadilisha na kuna kitu umeshaanza kukibadilisha katika ufahamu wake. Ninaomba sasa Mungu mpe maamuzi sahihi ya kukukimbilia wewe katika nyanja zote ambazo za maisha yake anayokabiliana nayo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Utanifuatisha maneno haya alafu nitakupa maelekezo. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya agano lako la msalabani, limenifungua, limeniokoa, limeniweka huru. Nami ninajiungamanisha na agano la msalaba, ninajiungamanisha na damu yako Yesu. Ninaomba nisamee katika makosa na madhaifu yangu yote niliyoyafanya. Nimeitambua dhambi yangu, ninakukimbilia wewe sasa Baba, nisamee na unipokee katika jina la Yesu Kristo. Ninajitoa katika maagano yote yaliyonishikilia, iwe yamenishikilia kihalali au kionevu, ninatoka huko, ninaingia katika agano lako, agano la mwana wa Mungu, katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen. Basi baada ya kusema hayo, namba zetu ni hizo hapo za simu. Ninaomba usibipu wala usitume message, utatupigia kwenye namba hizo kama unahitaji maombezi, kama unahitaji ushauri, basi utatumia namba hizo. Lakini kama unahitaji kutoa sadaka, basi tumia namba hizo pia, sadaka yako itafika sehemu sahihi kabisa. Tunahitaji sapoti ya kazi ya Mungu inayoendelea mahali hapa. Tunahitaji sapoti kubwa sana ya hali na mali. Usiache kutoa sadaka yako, usiache kutuma changizo lako katika namba hizo hapo, na Mungu atakuona huko uliko na kukubariki. Kwa wale wanaotuhitaji kihuduma, namba zetu ndio hizo hapo. Usipige simu kama huna sababu ya msingi, ila piga simu kama una sababu nzuri ya kupiga simu, tutapokea. Namba zetu ni hizo, ziko kila wakati, na Mungu akubariki sana. Jina langu naitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Usiache kusubscribe channel hii. Amen.